Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy bwana, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba alikuwa amepata nafasi adhimu kabisa ya kwenda kutuwakilisha Watanzania katika moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo this time around atafanyika kule Dubai. Tamasha la kwanza ambalo Harmonize ameshatuwakilisha lilifanyika Marekani, Las Vegas of course, na tulisha kuletea habari hiyo takriban mwezi mmoja hivi iliyopita, lakini this time around ni kwamba ni tamasha lingine tena linafahamika kwa jina la One Africa Music Festival, ambao hili bwana ni kwamba sio tu watu wanaenda au watu wanachaguliwa kutokana na baadhi ya mafanikio waliokuwa nayo. Hapana, ni kwamba watu yani mashabiki wanawapigia kura wasanii wao pendwa, alafu anayepata kura zaidi ndiye anayekwenda kurepresent nchi husika katika matamasha hayo. Na this time around ni kwamba Harmonize bwana ndo alipigiwa kura zaidi, lakini sio Harmonize peke yake, alipigiwa pia Nandy. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania watu ambao wataenda kurepresent Tanzania katika tamasha hilo ambao kwa nafasi kwa raundi hii litafanyika kule Dubai, atakuwa ni Harmonize pamoja na Nandy. So ni kwamba mnamo tarehe, zimebakia siku chache, kama unavyofahamu ni kwamba zimebakia siku chache, ikiwa leo ni tarehe 25, it means kwamba kesho tarehe 26 ndio siku ambayo tamasha hilo litafanyika kule Dubai. Hii ni One Africa Music Festival Interswitch, ikiwa na udhamini wa kampuni kubwa takriban tano, linafanyika kule Dubai na Nandy na Harmonize ndio waliopata nafasi hiyo. Sasa tumecheki, tumepita katika page ya moja kati ya watu ambao wanaenda kutuwakilisha katika hilo tamasha ambaye ni Nandy. Nandy bwana ameposti kwamba atakuwepo huko, na pia vile vile tumemcheki pia Harmonize Konde Boy katika page yake ya Instagram pia kutazama, na yenyewe pia alisha post hiyo issue way back kabla hata hajatua Bongo. Kwa hiyo of course Nandy na Harmonize bwana ndio wawakilishi wa Tanzania kule Dubai katika tamasha hilo la One Africa Music Festival. Lakini sio yeye pia, pia yupo DJ kutoka Tanzania ambaye anafahamika kwa huyu ni DJ wa pale Element. Nadhani kwa watu ambao wanaifahamu Element basi bila shaka watakuwa wanamfahamu. Huyu ni DJ Jose, naye pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha Tanzania katika tamasha hilo. Kwa hiyo kutoka Tanzania DJ Jose, page tofauti tofauti hapa Tanzania zimeandika kuhusiana na hiyo situation, ambapo kuna page hapa ameandika kwamba kutoka Tanzania DJ Jose ni mmoja kati ya DJ wanao toa burudani kwenye tamasha kubwa la One Africa Music Festival ambalo litafanyika Dubai, akiwa pamoja na listi ya wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika hii. Lakini pia vile vile kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa na Harmonize pamoja na Nandy. Hivi ye mwenyewe DJ Jose amezungumza akasema kwamba hivi vitu inafika muda hutumii nguvu wala mipango ya connection. Kazi yako inafika muda inaongea. Nashukuru kazi yangu imeonekana. Hayo yalikuwa ni maneno ya DJ Jose akiwa anaelekea Dubai, akiwa yuko pale Airport Terminal 3 kwa ajili ya kuondoka, yani kupanda pipa kwenda Dubai kwa ajili ya kurepresent na kufanya kile ambacho anatakiwa kwenda kufanya huko. Sasa kwa upande wa Nandy, Nandy na yeye pia bwana, of course kama unavyofahamu bwana Nandy ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. So Nandy bwana amedondoka na yeye pia akaandika pale Dubai see you soon, akiwa na yeye pia anaelekea huko Dubai katika tamasha hilo la One Africa Music Festival. Lakini sio Nandy peke yake, hata tumepita katika page ya One Africa Music Festival kuhusiana na wasanii kutoka Tanzania wameandika hapa kwamba official Nandy live in Dubai One Africa Music Festival November 26, ticket are on sale now. Lakini pia vile vile kwa upande wa Harmonize naye pia waliposti video yake ya teacher kisha akaandika pale Harmonize TZ live in Dubai. Wameandika hivyo One Africa Music Festival na ticket na tarehe na kila kitu kilikopo pale. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki ukiachana Nandy, DJ Jose, Harmonize, lakini pia vile vile kuna moja kati ya watu kutoka Kenya, huyu hapa ni comedian ambaye anafahamika kwa jina la Eric Omondi, na yeye pia atakuwepo katika tamasha hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika Mashariki bwana wametoka watu wanne akiwemo pia Eric Omondi kutoka Kenya. Wameandika wenyewe pia One Africa Music Festival wameandika hapa kwamba this is going to be an amazing night of laughter and music. Yani itakuwa ni usiku wa aina yake ukiwa na vicheko pamoja na mziki. The global comedian Fest in Dubai tarehe hiyo hapo, kwamba ni comedian wa kimataifa huyo anamzungumzia hapo Eric Omondi kwamba na yeye pia atakuwepo Dubai katika mchongo huo wa One Africa Music Festival. Lakini pia kwa upande wa Konde Gang bwana, wako wengi. Konde Gang wako wawili kwa sababu yuko Harmonize, lakini pia vile vile yuko Skales, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Skales na yeye pia ni moja kati ya watu ambao Skales na yeye pia ni moja kati ya watu ambao of course ukimzungumzia Skales obviously utakuwa unafahamu kwamba ni mwakilishi wa Konde Gang kwa upande wa Nigeria, yani yuko katika partnership na Harmonize. Kwa hiyo katika upande wa kampuni ya Konde Gang pia vile vile Skales ni moja kati ya wadau wa kampuni hiyo ya Konde Music Worldwide. So nikikusomea hapa baadhi ya watu ambao wamealikwa ni pamoja na kuna comedian anaitwa Ima Eric Omondi, yupo MC Polisi, kuna Salvador kutoka Uganda, yupo ABZ, yuko Prize, yuko watu ni wengi. Kuna Skales kwa upande wa wasanii sasa hapo kuna Skales, kuna Ricardo Banks kutoka Nigeria, yuko Wolde kutoka Nigeria, Oxlade kutoka Nigeria, wengi sana hapa ni wa Nigeria, BOJ na wasanii wengine kibao ambao na wenyewe pia wamepata nafasi hiyo ya kwenda kutumbuiza. Lakini pia vile vile yuko Otile Brown, huyu hapa sikumuona, na of course na yeye pia Otile Brown bwana ni mmoja kati ya wasanii kutoka Kenya, na yeye pia atakuwepo. Kwa hiyo Kenya bwana kuna watu wawili, kuna Otile Brown pamoja na atakuwepo Otile Brown pamoja na Eric Omondi Kenya. Lakini pia vile vile yuko Tubaba, anamzungumzia Two-Face Idibia, na yeye pia atakuwepo hapo. Akothi na yeye pia atakuwepo hapo, D'Banj, Mr Flavour na wengine wengi kama vile kina Tiwa Savage, Wande Coal na wengine wengi. Yani wasanii ni wengi sana wataenda kuperform huko Dubai. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mambo yatakuwa moto pande hizo, yani ni moto wa kuotea mbali Dubai. Ni kwamba mambo yani kweli kimewaka, tunaweza kusema hivyo kwamba Tanzania bwana tumetoa watu watatu, Kenya ametoa watu watatu, upande wa Uganda ametoka mmoja Salvador ambaye ni comedian katika kuwakilisha hilo tamasha. So tutalifuatilia siku ya kesho kwa sababu ndio itakuwa siku yenyewe ya tamasha hilo litafanyika. Kwa hiyo tutaangalia nini kitatokea, nani atafanya mazito zaidi. Tutajua pia Harmonize naye pia kama ataenda au la, lakini all in all ni kwamba tutapata full details siku ya kesho. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Na pia vile vile tumeangalia baadhi ya maoni ya watu. Of course kama unavyofahamu Watanzania bwana wako pamoja, wako sambamba kabisa na Harmonize katika swala zima la kuiwakilisha nchi katika matamasha kama haya. Hili ni moja kati ya matamasha makubwa sana Afrika, sema tu linafanyika Dubai. Tamasha lililopita lilifanyika Las Vegas Marekani, this time around linafanyika Dubai. So kesho tunasikilizia nini kitatokea huko Dubai. So that's it. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.